Ni kwamba serikali iliongeza mitaji katika baadhi ya taasisi, na taasisi mojawapo ni TCB ambayo tuliwapa mtaji wa bilioni 131, na tunaona matokeo ya faida ambayo wanaizungumza sasa, lakini pia kulikuwa na mabadiliko ya uongozi na utendaji ambayo mengine yanaendelea, na hii itakuwa inafanyika kwenye taasisi mbalimbali, na tunafikiri baada ya sheria ya sasa ya msajili wa hazina itakapopitishwa, kwa sababu ndani yake kuna uwepo wa mfuko wa uwekezaji, basi matatizo ya mitaji yatapungua, lakini watakaopata priority ni wale ambao wana proposal ambazo zinaleta maslahi makubwa katika taifa letu na kuisaidia serikali kipato. Sehemu ya saba, Mheshimiwa Rais, ni kwamba ofisi ya msajili wa hazina ilienda kuimarisha mfumo wa mawasiliano kwa umma ili kuongeza uwazi na kuimarisha uwajibikaji katika utendaji wa kazi zake. Na katika ajenda hii tumefanya mambo machache yafuatayo. La kwanza ilikuwa ni kuimarisha kitengo cha mawasiliano kwa umma, na nafikiri Bwana Tobias tunamshukuru naye amepata nafasi nyingine ya kutukimbia, lakini ya kukua zaidi tutamtafuta Tobias mwingine katika taasisi yetu. Lakini pia Mheshimiwa Rais, kulienda kuwa na vikao kati ya ofisi ya msajili wa hazina na wakuu wa taasisi na wenye viti wa bodi ambavyo vilikuwa vinafanyika mara kwa mara, lakini kikao kikubwa hiki ni cha pili na vitaendelea kufanyika kwa kadri siku zinavyokwenda. Ya tatu, kumekuwa na vikao, kumefanyika kikao cha kwanza kati ya ofisi ya msajili wa hazina na zile bodi za wakurugenzi ambako tuna hisa ndogo ndogo, na tumeona matokeo yake hata katika ufanisi wa kazi zao. Lakini pili, ili kuleta uwajibikaji lakini uwazi kwa wananchi wengi, tulizitaka taasisi za umma, taasisi mbili kwa kila wiki zifanye mikutano na wahariri, na mikutano hii inaratibiwa na ofisi ya msajili wa hazina na imesaidia sana kupeleka taarifa nzuri ya wananchi, kwa sababu wananchi wengi wakati mwingine wamekuwa wakizisikia taasisi hizi pale ripoti ya kakaangu Charles Kichere inapotoka, na hiyo ndio inakuwa imebeba ajenda, lakini tunasahau kwamba kuna mengi ambayo yanafanyika na ni wajibu wetu sisi kuyafanya wananchi wayajue, ili hata yanapokuja yale mengine watu wanaweza kulinganisha na kuona ni nini kinachofanyika katika taasisi zetu. Lakini pia tulizitaka taasisi na zetu zote, na hili litakuwa ni agizo maalum pia katika kikao hiki, kwamba zianze kuchapisha ripoti zao za fedha katika vyombo vya habari, lakini pia kwenye tovuti zao. Wananchi wanapaswa wajue kabisa kwamba taasisi hii imetengeneza faida kiasi gani au imetengeneza hasara kiasi gani. Hii haipaswi iwe ni siri, kwa sababu sisi ni taasisi za umma, we are public entities. Basi acha wananchi wajue, na tutataka kila taasisi iwe lazima kufanya kuanzia mwaka huu ujao wa fedha. Hiyo ilikuwa ni katika mawasilisho ambayo tumekuwa tukiyafanya na kuimarisha mawasiliano, lakini sehemu ya 8 inahusu kuimarisha nyenzo na usimamizi kwa ajili ya kuenhance supervisory approaches. Na ndani ya kipindi cha mwaka mmoja ofisi ya msajili wa hazina imefanya yafuatayo katika eneo hili. La kwanza ilikuwa ni kuhuisha vigezo vilivyoimarishwa vya upimaji wa utendaji kazi, lakini tunaamini hili ni zoezi ambalo itabidi liendelee kuimarishwa na tutakuwa tunaviimarisha kutegemeana na feedback tunazopata kutoka kwa wenye viti na watendaji. Lakini pia ofisi iliandaa mwongozo mahususi wa wajumbe wa bodi za wakurugenzi, hususan kule ambako tuna hisa chache, lakini hata huku tuliko na majority hisa. Tumeongeza ufanisi katika tathmini ya utendaji wa board, yani kufanya board evaluation ambako sasa inafanyika online. Lakini pia tumeimarisha ufuatiliaji wa karibu wa taasisi zetu, ambapo ofisi ya msajili wa hazina sasa hivi nilisema itaanzisha dashboard, bado tunaitumia ndani, lakini nafikiri tukishamaliza testing period tutaangalia watu wengine waweze pia kuitumia. Lakini katika kuimarisha utawala bora na kwa taasisi zetu, ofisi ya msajili wa hazina kwa kushirikiana na taasisi za uongozi iliandaa program ya mafunzo ya awali ya wajumbe wa bodi za wakurugenzi, na sasa pia tunaenda kuandaa induction program kwa watendaji wakuu wa taasisi. Tunafikiri nalo ni jambo muhimu, watendaji wakuu wa taasisi wapya wanaoteuliwa kama wanaotoka private sector wajue namna ya kunavigate ndani ya public sector, kwa sababu wakati mwingine watu wanakuwa hawajui namna ya kwenda nayo, wanajikuta tumewapoteza watu ambao ni wazuri au tumewakatisha tamaa na morali waliokuwa wamekuja nayo inapotea. Lakini kumbe kuna namna na kacha yake ambayo tunapaswa tuichange kama tunavyotaka kuichange, lakini kuna steps ambazo tutakwenda kuhakikisha kwamba hayo yanafanyika. Kwa hiyo